Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa kubwa ambayo nimezipata muda huu ni kuhusiana na mchezaji wa Simba DEJAN GEORGIJEVIC ambaye amevunja mkataba na Simba. DEJAN GEORGIJEVIC amevunja mkataba na Simba kwa siku ya leo, na kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka maneno ambayo nakusomea moja kwa moja akielezea kuvunjwa kwake mkataba. Yani yeye ameomba kuvunja mkataba na mkataba umevunjwa. So Dejan mzungu wa Simba hatokuwa kikosi cha Simba tena baada ya kuvunja mkataba huo. Kaposti picha yake na chini katika caption anasema hivi: I confirm that my contract of employment is terminated with just cause due to fundamental breaches of the contract by the club. Thank you fans for the support and love you have given me. Kwamba thank you fans for the support and love you have given me. Haya, anawashukuru mashabiki kwa upendo ambao mmempa, lakini amefikia hapo kuvunja mkataba na timu ya Simba Sports Club. Baada ya taarifa hiyo kuiandika katika ukurasa wake rasmi wa Instagram, kila mmoja naona anaposti taarifa hiyo. Naona hapa Wasafi Sports Arena wameposti taarifa hiyo wakielezea jambo hilo la mzungu kuvunja mkataba, na komenti za wadau ziko kama ifuatavyo. Naona wengine wanasema tumeumia sana, wengine wanasema Simba wanazingua, na wengine haya na yale, lakini moja kwa moja ngoja nikusomee pointi moja kwa moja za komenti za wadau. Anaitwa Kevin Kretus anasema hivi, ameweka emoji nyingi za kucheka na kusema hivi: tutayaona mengi tu mwaka huu, bado kuna za chini chini kuhusu Sakho kuondoka. Waambieni Makolo wakae tayari kupokea habari hii soon, kwamba na Sakho anaondoka Simba. Anaitwa Elbari anasema hivi, nadhani akina Boko na wenzie waliombagua bagua watakuwa wana furaha sana na wamewaachia timu yao. Simba haipo na uongozi mzuri, tukiongea tunaonekana watu wa hovyo. Anaitwa Fared Mod anasema hivi, huyu angeenda kwa Mkojani angepiga hela. Albert TZA anasema hivi, mlete mzungu. Anaitwa Sudi Madrigo anasema hivi, so sad, mzungu anajua sana why aondoke. Anaitwa Elbali anasema hivi, Simba imemshindwa Mohamed Dewji, angeweza mzungu. Anaitwa Ndidi 9503 anasema hivi, Babla aondoke Simba hatumtaki. Anaitwa Benz Davido 7 anasema hivi, bora tu aende, wamemsumbua mzungu wa watu bila sababu. Wachezaji wa Kiafrika wamekuwa wakimtenga sana huyu bwana, imefikia mahali hadi kumfanyia vurugu kama ile mechi tuliyoiona juzi Zanzibar. Anaitwa Yanga mabingwa CAF anasema hivi, Simba ni kikundi cha wahuni. Anaitwa Morrison Best Skills anasema hivi du. Anaitwa Official Sokaleto anasema hivi, Sasa Manzoki ndani ya Simba. Lakini pia comment za mwisho mwisho, anaitwa Aminati Sebo anasema hivi, anawadai milioni 200. Anaitwa Kasim RTZ anasema hivi, aende tu. Anaitwa Elimo Mfunago anasema hivi, hii ni nzuri hii. Anaitwa Orlando 565 anasema hivi, wanamtenga sana. Anaitwa Gavana Juma anasema hivi, Manzoki anakuja. Anaitwa 0910 Captain anasema hivi, ni kama dem anayeomba muachane wakati kidume ulikuwa unamtafutia kosa tu, ajichanganye umwashie moto. Hizo ndo habari na comments za wadau baada ya mzungu wa Simba DEJAN GEORGIJEVIC kuvunja mkataba na timu hiyo. Kwa habari hii utakuwa na maoni yapi mzungu kuondoka ndani ya Simba? Unahisi kuondoka mapema hivi bado hajaperform vizuri kulingana na wengi walivyotarajia? Ni kipi ambacho unaushauri uongozi wa Simba katika maamuzi haya ambayo yameendelea? Najua kuvunja kwake mkataba, uongozi wa Simba kivyovyote vile utakuwa unahusika na zile vurugu ambazo zilitokea. Ni hayo yaliyojiri katika mitandao. Share maoni yako kwenye upande wa comment kwenye comment section. See you next time. Bye bye.